Haleluya, watu wa Mungu. Wa Yohana sura ya 8 na mstari wa 32 anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli mliyoifahamu itawaweka huru. Taito yangu inasema uhuru wako unatokana na kujua kwako sana. Uhuru wako wewe unatokana na kujua sana mema, kujua sana, kutafuta kujua sana mema. Unajua mtoto anapoanza shule darasa la kwanza, anapokuwa anajua A, E, I, O, U, basi anajua anakuwa hawezi hata kusoma. Lakini anapoongeza herufi, anapoongeza kujiendelea kujifunza, basi anajikuta anaweza akasoma, anaweza akafanya vitu kadha kadha shuleni na akafanya vizuri, na watu wakajua kwamba huyu mtoto yupo vizuri shuleni na anasoma sawa sawa na either target ambayo wazazi walikuwa wamempelekea shuleni. Lakini ni nini? Huyo mtoto ametafuta kujua. Uhuru wako wewe, nafasi yako pana, kujiachia kwa kiwango cha wewe kuwa na nafasi pana ya kufanya vitu vingi au ya kufanya mema, inatokana na kujua sana. Inatokana na kujua sana, kujua mema hayo sana. Unajua wapagani wengi wapo huru, wanafanya hovyo, wanafanya uzinzi, wanafanya ukahaba, ni kwa sababu wanajua sana kwa kiwango hicho, wanajua sana ukahaba. Ni kwa sababu kwa kiwango hicho wanajua sana mabaya, kwa kiwango hicho wanajua sana dhambi. Yaani kiwango, kwa sababu mwingine mpagani, lakini kiwango cha kujua kwake dhambi ni kidogo. Mimi nakumbuka kabla sijaja kwenye wokovu huu, nilikuwa nipo kwenye dini fulani ambayo nilijua tu kwamba sitakiwi kutenda dhambi, na dhambi yenyewe ambayo nilikuwa najua kwamba sitakiwi kutenda, basi sitakiwi kuzini. Lakini dhambi zingine zote kama ni uongo, kama ni umbea, basi unaongea tu kama kawaida. Unajua tu kwamba hapana, mimi dhambi ambayo sitakiwi kutenda ni uzinzi, lakini nilikuwa najua kwa uchache. Nilikuwa najua kwa uchache, ndio maana mpaka wangu nikawa nimejiwekea kwamba mimi ufahamu wangu yani niliuwekea kwamba dhambi ambayo haitakiwi kutenda ni uzinzi tu. Lakini nilipokuja huku kwenye wokovu huu, wokovu ambao ukanifungua akili, ukaifungua akili yangu, ukaonyesha madhara makubwa sana ya dhambi, nikajua madhara makubwa sana ya uovu, nikajikuta aha, kumbe ni kwa kujua huku sitakiwi niseme vibaya, sitakiwi nitende vibaya, sitakiwi nimwongelee mtu mwingine vibaya. Imetokana na nini? Imetokana na kujua kwangu, na kujua kwangu, na kujua kwangu, na kutafuta kujua, na elimu ya Mungu kunisaidia kujua. Unajua tunaenda kanisani kujua itupasavyo kutenda, kuenenda, kuishi. Tunaenda kanisani ili kujua itupasavyo kunena, itupasavyo kutenda, itupasavyo kuishi. Hivyo ukiwa wewe unaenda kanisani kwamba ngoja tu niende, lakini haushughuliki kwamba kwa lengo la kwenda kanisani ni nini, basi utaenda tu kanisani na utakuwa kama wanadamu wengine. Kwa sababu walokole wengi wamekuwa watu wa kawaida, ni kwa sababu hawajajua sawasawa lengo la Kristo, hawajajua sawasawa lengo la ibada, hawajajua sawasawa lengo la Biblia, hawajajua sawasawa. Lakini wangejua basi wangepambana sana, basi kujua kwao huko kutokeze matokeo. Kwa sababu kitendo cha kujua ni lazima utafuta kutenda, utatafuta matokeo. Yaani ni lazima. Unajua mtu anapojua kwamba kujenga nyumba kuna faida, basi lazima atasema hapana, ngoja nitafute nijenge ili nipate hiyo faida, nisinyanyaswe kwenye nyumba za kupanga. Mtu anapotafuta kuwa na, anapojua kwamba gari lina faida, anaamua kwamba hapana, ngoja nitafute kuwa na gari ili nisisumbuke kulipa na nauli ndogo ndogo, niwe na gari langu binafsi, niepuke vikwazo kadha wa kadha kwenye daladala au kwenye bajaji. Hiyo imetokana na yeye kujua, na yeye kujua. Na Biblia inasema mjue sana Mungu ili upate mema. Mjue sana Mungu, usijue maovu, mjue sana Mungu. Mimi ninachoongelea kwamba kujua uhuru wangu unatokana na kujua sana. Ninachoongelea ni kwamba jua sana Mungu, usijue maovu. Maovu yamekuacha hivyo ulivyo, maovu yaliniacha nilivyokuwa, nilikuwa mtu wa hovyo. Lakini nilipojua Mungu kwa uchache, naona kuna hatua ambazo napambana nazo kwamba hapana, sitakiwi kukaa kwenye hatua hii, sitakiwi kukaa kwenye eneo hili ambayo sio sawa sawa, natakiwa nipige hatua hivyo. Mjue sana Mungu ndivyo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu sana sana, ndipo mema yatakapokujua. Ukijua mabaya automatic utafikiwa na mabaya, lakini ukimjua Mungu lazima mema yanakujia. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.